Karibu kwenye video ya siku ya leo msikilizaji, tunaenda kuangalia ukataji wa sabuni ya magadi hatua kwa hatua. Kwa hiyo karibu sana, kama huja subscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tunapokuwa tumeachilia video. Kama nilivyokuambia awali msikilizaji, ukihitaji kukata sabuni yako yoyote ile ya miche, iwe ya magadi au miche mingine ya kawaida ile meupe, ni muhimu sana kuwa na sample ya vibao ambavyo vina kipimo cha ile sabuni ambayo unahitaji kutoa, kwa sababu kibao hicho ndo kinakutolea mche kulingana na vipimo vya kibao hicho. Nikizungumzia vipimo maanake nazungumzia upana, urefu, lakini pia kimo cha mche. Karibu sana pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, kuna hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Nimekuandikia bidhaa zote za sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea. Tiba nimekuandikia aina mbalimbali zaidi ya aina 10 tofauti tofauti. Kwa hiyo kujifunza zaidi, karibu upate nakala ya kitabu, lakini pia tuna ofa ya darasa, ofa ya mwisho wa mwaka ambayo ukiingia utaweza kujifunza vizuri. Karibu sana, naitwa Mwalimu Almasi, namba yangu ya simu ni 0783500971. Kwa hiyo ukinitext WhatsApp itakuwa rahisi zaidi. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Na vibao ambavyo navizungumzia ni hivi hapa, kwamba ukitaka kutoa miche ambayo inafanana hivi vibao, sharti la kwanza lazima utengeneze vibao ambavyo vinafanana na miche ambayo unataka kutoa. Kwa hiyo unafika kwa fundi mbao pale, unamwambia fundi, nataka vibao mche ambavyo vinaendana na kipimo hiki. Unaweza ukaenda na sample ya mche wa sabuni ya magadi au sabuni ya mche kulingana na vile utakavyotaka wewe. Kwa hiyo nimevipanga upande huu, nimeweka alama, na mwanzo nilitoa maslesi kwa ubapa, lakini hapa nimepanga kwa kimo na nikaweka alama kwa kimo. Kwa hiyo vile vile vibao vinaniongoza, naweka upande wa pili, then natandika mshipi kwenye alama ya kwanza, nikivuta manake nimekata ile sehemu ambayo napaswa kukata. Kwa hiyo hapa ninaanza kureki na kutoa miche. Kwa baada ya kukata sehemu ya kwanza nahamia sehemu ya pili, ninaendelea kukata. Msikilizaji, kama unapenda kujifunza basi karibu utanitext WhatsApp kupitia 0783500971 ili kwamba uweze kujifunza zaidi ukorogaji, vipimo, ratio za kostiki, sodium silicate, rangi inawekwaje, kuweka hizo marembo ambayo yanaonekana, mawingu blue na nyeupe pia. Kwa hiyo unaweza ukajifunza zaidi vitu kama hivyo. Na ukataji lazima uwe na vibao, lakini pia uwe na mshipi ambao utakuwa unatumia kwa ajili ya kukatia. Kumbuka kwamba sabuni ya magadi inatengenezwa na ingredients kubwa nne. Kwa hiyo nikizungumzia hivyo nazungumzia mafuta ya mise ambayo yanatokana na mmea wa mchikichi. Mmea huu wa mchikichi unatoa mafuta aina mbili, kuna mawese lakini pia kuna mafuta ya mise. Mawese ni ile ganda la juu ambalo ni jekundu, huwa linatoa mafuta ya mawese. Lakini baada ya hapo huwa kuna koko ndani ambayo inafanana kama koko ya nazi, huanikwa, baada ya kuanikwa baadaye hubanguliwa, baada ya kubanguliwa ndani yake ina mafuta meupe ambao ndio unatoa hayo mafuta meupe ambayo yanaitwa mise au mbosa, ambayo yanatumika katika uzalishaji wa sabuni za magadi. Wengine pia wanapenda kuchanganya na mafuta ya mawese, lakini sabuni ya mafuta ya mawese haiwezi kutoka quality kama hii hapa ambayo imetengenezwa na mafuta ya mise au mbosa peke yake. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Ujasiriamali. Ujasiriamali ni ajira. Kujifunza utanitext WhatsApp kupitia namba za 0783500971. Kuna darasa ambalo linaendelea online, lakini pia kwa wewe ambao unahitaji nakala ya kitabu utanitext kupitia hizo hizo namba, nitakupatia nakala ya kitabu, kwa sababu vitabu vipo katika mifumo miwili. Kuna PDF ambayo itakutumia kwa njia ya simu, lakini kuna hard copy kwa njia ya basi popote ulipo pia.